Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi hichi. Leo tutakupeni simulizi kuhusiana na jumuiya ya Tashjii na Tashjii Tatwir al-Quran al-Karim ambayo ipo katika kisiwa cha Pemba. Jumuiya ya Tashjii wa Tatwir al-Quran Pemba ni jumuiya ya kiraia ambayo inafanya kazi zake katika kisiwa hichi cha Pemba. Ni jumuiya ambayo inashughulika na uhifadhi wa Qur'ani tukufu katika ngazi za watoto wa madrasa. Wadau wakubwa wa jumuiya hii ni madrasa za Qur'ani ikijumuisha wanafunzi pamoja na walimu. Muundo wa jumuiya hii, tunaiendesha jumuiya hii kupitia miundo ya kikanda. Tumegawanya kanda 15 katika kisiwa kizima cha Pemba kwa kuzingatia wilaya 4 ambayo ni wilaya ya Mkoani, wilaya Wete, wilaya Chake pamoja na Micheweni. Katika kanda hizi tunaweka viongozi katika kila kanda, ambapo napo kunakuwa na idara inayoshughulikia mambo ya hifdhi al-Quran al-Karim. Jumuiya sasa inapata miaka 13 tokea kuanzishwa kwake, na alhamdulillah yapo mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kupitia jumuiya hiyo. Wapo wanafunzi ambao mpaka sasa hivi wamehifadhi Qur'ani yote, wanafunzi 37 ambao hawa tayari wengine wameshasogea katika masomo ya juu, na wako ambao wamehifadhi Qur'ani juzuu 20, wanafunzi 150, na juzuu 10 ni wanafunzi 315, na kuanzia juzuu 5 hadi juzuu 1 tunao wanafunzi 500, tunao wanafunzi 5214. Hii ni idadi ya wanafunzi ambao wamehifadhi Qur'an tukufu. Na miongoni mwa shughuli ambazo tunazifanya katika kuhakikisha hifadhi ya Qur'ani inabakia katika kisiwa hichi cha Pemba ni kuweza kuandaa minasabati mbalimbali kwa lengo la kuishajiisha hii Qur'an, kwa lengo la kushajiisha vijana wetu kubakia na ubora wa kuhifadhi Qur'an. Tunafanya minasabati kama vile mashindano ya Qur'ani tukufu kila inapofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na sasa hivi tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tunakaribia kipindi hicho cha mashindano ya Qur'an, na tayari tumeshafanya tasfia, tumeshafanya michujo mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa na mashindano makuu ya fainali biidhnillahi alkarim. Huu ni mukhtasari wa historia fupi na baadhi ya majukumu au na kazi ambazo tunazifanya kupitia jumuiya yetu hii ya kuhuisha, jumuiya ya kushajihisha pamoja na kuendeleza ilmu ya Qur'ani kisiwani Pemba. Kama tulivyoona katika upande wa historia fupi ya jumuiya yetu ya kuendeleza pamoja na kushajiisha Qur'ani kisiwani Pemba. Lakini zipo changamoto mbalimbali ambazo zinatukabil na kusababisha kukwamisha baadhi ya harakati zetu. Miongoni mwa changamoto hizo tunaweza tukazigawa changamoto zetu katika sehemu kuu mbili. Zipo zinazoigusa jumuiya moja kwa moja na zipo ambazo zipo kwenye jamii ambayo tunafanyia kazi. Kwa upande wa jumuiya, jumuiya inayo changamoto ya miundombinu, kwa maana jumuiya ina tatizo la vifaa vya kiofisi kama vile kompyuta, printers na vitu vyote ambavyo vinahusiana na mambo ya ofisi. Kwa hii ni changamoto kubwa. Na nirudi nyuma kupitia mafanikio yetu, tunayo ardhi kubwa ambayo hapo mbeleni inshallah tutataja matarajio yetu inshallah. Ni mafanikio ambayo tunayo kwenye ardhi hii kubwa, ambapo tukipata wahisani inshallah tutaweza kuitatua changamoto hii ya ofisi pamoja na makari ya jumuiya inshallah. Lakini miongoni mwa changamoto nyingine inayoikabili jumuiya ni ufadhili wa mashindano yetu haya. Ni muda mrefu jumuiya yetu inafanya mashindano ya Qur'ani tukufu katika level hizo, na alhamdulillah katika viwango vya juu sana, kiasi kwamba tunatoa vijana wetu kuenda kushiriki katika misabakati mbalimbali dakhil na kharij ad-dawla, ndani na nje ya nchi. Wapo wanaoshiriki katika mashindano ya Qur'ani Dar es Salaam, Unguja na hata nje ya nchi pia. Kwa hivyo sisi wenyewe lakini tunashindwa kupata ufadhili wa kuweza kuandaa mashindano yetu na kuweza kuwaalika wengine ambao ndo matarajio yetu na sisi tuweze kufanya mashindano makubwa. Hivi ninavyozungumza, wiki inayofuata tu inshallah tunatarajia kufanya mashindano makubwa, lakini hakuna ufadhili ambao tayari umeshatuwekea mazingira ya kuweza kufanikisha mashindano yetu haya. Kwa hiyo hizi zote ni aina ya changamoto ambazo tunazipata. Lakini pia kwa upande wa jamii zipo changamoto ambazo tunakumbana nazo wakati tunapofanya shughuli zetu. Jamii kuwa na mwamko mdogo na uelewa usiokidhi katika jambo hili la Qur'ani. Qur'ani tunachukua kwamba jamii inaelewa kwamba ni somo la watoto tu wanapofikia level fulani, tena hawashughuliki tena na kusoma Qur'ani. Lakini Qur'ani jamii inaichukulia kwamba ni somo ambalo linapaswa kusomwa na watu wa tabaka fulani, watu wa tabaka dogo. Kwa hiyo jamii, Qur'ani tutakapoipa nafasi yake, tutakapoipa heshima yake na hadhi yake, basi tutaweza kuondosha changamoto hii kiasi kwamba tunapata ushirikiano mdogo sana katika kufanikisha shughuli zetu. Kwa mfano, kuitisha makongamano au hii misabakat, unakutia tunaweza tukafanya hizi tajamuat za misabaka ya Qur'ani, lakini bilasaf ni watoto tu pamoja na walimu wao ambao tunakutia tunajumuika nao katika minasabati kama hii. Kwa kweli hili linatuhuzunisha sana na kuona kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasimulia katika Surati Al-Furqan wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Tunaogopa sana na tunamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie katika kaumu na jamii ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtaki kupitia Qur'ani hii kwamba waja wangu wameifanya hii Qur'ani ni yenye kuhamwa, kwa maana kuna viashiria vya kuihama Qur'ani. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya changamoto ambazo zinatupa vikwazo wakati wa kuendesha shughuli zetu hizi za jumuiya ya Tatwir na Tashjii al-Quran al-Karim. Miongoni mwa changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika kufanya kazi zetu za kila siku Kama nilivyoeleza mwanzo, wadau wetu wa jumuiya hii ni madrasa za Qur'an. Tunapofanya mutabaa kufuatilia maendeleo ya wanafunzi katika hifadhi zao na katika durusu zao za ulumul Qur'an, tunakutia madrasa ndani ya madrasa zenyewe kuna changamoto nyingi sana, ambazo changamoto zile sisi kama jumuiya ndio wadau wakubwa ambao ni mabalozi wa kuzipeleka kwa wengine kwa ajili ya kutatua na kupata afueni kwa hawa walimu wa madrasa na wanafunzi kiujumla. Miongoni mwa changamoto ambazo tunazikutia katika madrasa za Qur'an na zinarejesha nyuma ustawi wa Qur'an kiujumla ni kukosekana kwa muda wa kutosha kwa wanafunzi kuingia madrasa. Hili ni jambo ambalo linahitaji uwanda mpana na muda mkubwa wa kuweza kulikalia na kulitatua. Serikali nayo inaweza kutusaidia katika hili kwa sababu ni jambo ambalo linatafuna maendeleo ya Qur'ani katika kisiwa chetu hichi cha Pemba. Bil asaf, kupitia jambo hili yauman baada yaum, siku baada ya siku, kwa kadiri tunavyokwenda tunaona ile inkhifadh, kuteremka kwa kiwango cha wanafunzi waliohifadhi Qur'ani. Kila siku inavyosogea, basi na ule uwezo wa wanafunzi unapungua kutokana na tatizo hili hapa. Kwa hiyo hilo ni miongoni mwa changamoto ambazo tumezikusanya katika changamoto ambazo zinaturudisha nyuma. Lakini kupitia changamoto hizi zipo hatua mbalimbali ambazo tumezichukua na tutaendelea pia kuzichukua kwa lengo la kupunguza ama kuondosha kabisa, ili tupate ustawi mzuri wa kusoma Qur'ani, vijana wetu wahifadhi Qur'ani sulukan wa hifdhan, waweze kuihifadhi kwa ufahamu pamoja na mienendo, tukijua kwamba tunapambana na adui mkubwa ambaye ni mmomonyoko wa maadili. Watazamaji watukufu, tukumbushane ya kwamba kwa kadiri sisi tunavyokutana, tunapopeana mawazo ya kujenga jamii yetu, hivyo hivyo upande mwingine nao wanakutana ana al-laili wa atrafa an-nahar, wakitafakari, wakipanga mashambulizi, namna gani wataweza kuhujumu Uislamu, namna gani wataweza kuyatokomeza na kuyaangamiza malezi na akhlaqi za Uislamu na kupandikiza malezi mabaya na tabia mbovu ambazo si katika wiratha wetu wa Islam na hata jamii zetu za Kizanzibari na taifa letu la Kitanzania kwa ujumla. Zipo hatua mbalimbali ambazo tunazichukua kwa ajili ya kuhakikisha tunapunguza changamoto ama vikwazo na kama si kuondosha kabisa. Kupitia jamii tunafanya vikao mbalimbali vya washirika wetu katika malezi, kwa sababu tunajua kwamba vitu viwili mara zote vinaenda sambamba, taalim wa tarbia. Kama ni walimu lazima inakuwa ni walezi. Kwa hiyo tunawatafuta walezi wenzetu, tunakutana nao, wazazi wa watoto pamoja na walezi, ili kuweza kufanya mashirikiano ya pamoja na kuweza kuangalia namna gani tutaweza kuwasaidia watoto wetu. Na kama haitoshi, kwa upande wa serikali tunakuwa na ushirikiano mkubwa sana na wa karibu na ofisi ya Mufti Mkuu katika sehemu hii iliyopo Pemba, na alhamdulillah tunashukuru mlango wao uko wazi mara zote kwetu na tunapata mashirikiano makubwa. Kwa hiyo tunapata kukaa nao katika jalasati mbalimbali kuhakikisha namna gani tutaweza kupunguza hivi vikwazo ama changamoto, kuhakikisha kazi yetu inakuwa rahisi na inakuwa laini.
Na pia tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Elimu katika kitengo ambacho kinashughulikia madrasa za Qur'an. Kwa hiyo tunakaa nao na kuweza kuangalia namna gani tutaweza kuweka sawa huu mgongano uliopo baina ya walimu wa madrasa na walimu wa shuleni katika kuwatumia wanafunzi, tukiwa sote tunajenga jengo moja. Tofauti yetu ni zile zana ambazo tunatumia. Kwa hiyo hakuna haja ya kugombaniana fito, ili tuweze kumtengeneza kijana huyu awe ni kijana bora ambaye ataleta maslahi katika nchi yake, lakini pia atalijenga vizuri taifa lake na atakuwa ni Muislam na mu'min mwenye kuijua dini yake na kumuogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na mwisho, jamii iwe inaishi maisha ya Qur'an. Na hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatueleza. Allah tabaraka wa taala anatueleza kupitia Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kwetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika Mwenyezi Mungu ametupa kigezo kilichokuwa bora, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ndicho kigezo chema. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kigezo chema, tabia zake zilikuwa ni zipi? Aliulizwa Mama Aisha radhiyallahu anhu dhata yaum, faqalat, akasema, aliulizwa kaifa khuluqu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, ni vipi tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallama? Alisema khuluquhu alquran, tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallama ni Quran. Wapenzi watazamaji wa Pena TV popote pale mlipo duniani, nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa jumuiya hii ya Tashjii wa Tatwir al-Quran al-Karim fi Jazirati al-Khadra kualika katika tukio kubwa la mashindano matukufu ya Quran. Mashindano haya yatafanyika kuanzia tarehe 7, tarehe 8 pamoja na kilele tarehe 9. Mashindano haya yatashirikisha wanafunzi mbalimbali wa kisiwa hichi cha Pemba na katika makundi tofauti tofauti. Fainali hizi zitaanza tarehe 7, tarehe 8 pamoja na fainali kuu tarehe 9 mwezi huu huu wa 4 mwaka 2023 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shima alaikum, tunakualikeni Waislam popote mlipo duniani. Tunaomba ushirikiano wenu wa kwanza kuhudhuria na kuona matukio haya ya Uislamu. Hizi ndio sherehe za Waislamu. Hii ndio mijumuiko ya Waislamu na hizi ndio event bora za Waislamu. Sambamba na kutoa juhudi zetu na mali zetu kuhakikisha mashindano haya, kila mmoja ambaye atashuhudia clip hii aweze kuguswa na kuweza kutoa mchango wake kwa namna ambavyo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amemuwafikisha. Tunahitaji michango mbalimbali na sapoti za kufanikisha mashindano haya ya Qur'ani, kwani mpaka ninapozungumza bado jumuiya haijawa na uhakika wa zawadi za kuwazawadia wanafunzi hawa ambao tayari wameshapita hatua zote, imebakia fainali, mashindano ya mwisho. Michujo yote imeshakamilika na washiriki wameshapatikana. Tuwafurahishe, tuingize furaha kwa watoto wetu, tuwashajihishe watoto wetu ili kuweza kuipa nguvu Qur'ani na kuweza kusogeza mbele na kupiga hatua kwa hawa vijana wanaoishughulikia Qur'ani tukufu. Tutumie Neema zetu katika kuupeleka mbele Uislamu. Tutumie neema zetu katika kuisukuma dini ya Mwenyezi Mungu. Tutumie neema zetu katika kuhudumia Uislamu, kwa sababu neema ni amana. Ayi ni'matin kan, ayi ni'matin kanat, neema yoyote ile, ikiwa ni neema ya afya, sawa ni neema ya nguvu au ni neema ya mali. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Surat At-Takathur, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha mtaulizwa kuhusu neema alizokuneemesheni Mwenyezi Mungu. Sisi kama uongozi wa jumuiya hii ya kushajiisha na kuendeleza Qur'ani kisiwani Pemba, tunatumia juhudi zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha kuweza kusimamia na kuhakikisha vijana hawa wanaisoma Qur'ani na wanaihifadhi Qur'ani, pia wanaishi maisha ya Qur'ani. Hivyo ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amekuneemesheni neema ya fedha, amekuneemesheni neema ya mali, basi tuungeni mkono kama ilivyo ada. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, fa'ainuni biquwa, basi niungeni nguvu. Dhulqarnain hivi ndivyo alivyosema wakati anatengeneza chuma chake. Hakuwa peke yake anaweza kusanifu yale mambo, alihitaji nguvu kwa wengine. Fa'ainuni biquwa. Na huu umoja ama nguvu ambao tunaihitaji kwa ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewafadhilisha. Walaqad faddalna ba'dukum ala ba'd, Mwenyezi Mungu ndivyo anavyosema kwamba amewafadhilisha watu hawa na wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wale ambao amewafadhilisha neema ya mali, hii ni sehemu yao, hii ni fursa kwao, na ukizingatia ni msimu Mwenyezi Mungu analipa sunna kama malipo ya fardhi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa. Basi kwa yule ambaye atasimamia, ataisoma Qur'ani, atamsababisha mtu aisome Qur'ani, ataihifadhi Qur'ani, basi ujira wake unakuja adhaafa mudhaafa. Kwa kweli ni msimu, tuchangamkieni na tuwape moyo vijana wetu, tuwape moyo vijana wetu ili wasije wengine wakaitumia fedha yao kinyume chake na wakawapoteza vijana wetu, na sisi Mwenyezi Mungu akatuuliza siku ya Kiyama tukakosa majibu ambayo yatasadifu, yatatuweka katika sehemu iliyo salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atulainishe nyoyo zetu, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Mwisho, kwa niaba ya jumuiya tunatoa shukurani zetu za dhati kwa wadau wote ambao kwa muda wote huo wanatuunga mkono katika kufanikisha shughuli zetu hizi. Shukurani za kipekee tunawashukuru PBZ Bank ambao mwaka jana walichukua jukumu zima la ufadhili, udhamini wa mashindano yetu ya Qur'ani. Tunawashukuru na tunaombea Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na bado tunahitaji akthari ya ambacho tumekipata. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu akujalieni kheri. Lakini tunawashukuru wadau mbalimbali ambao wanashirikiana nasi kwa namna moja ama nyingine, wale waliotoa michango yao ya fedha, ya mawazo, lakini hata ya kihali. Tunawashukuru sana na tunawaombea Mwenyezi Mungu awalipe adhaafan mudhaafa, bila kusahau nyinyi watazamaji wetu ambao mnatutazama kwa sasa hivi, munazo shukurani nyingi kutoka kwetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awagubike hifadhi yake, awahifadhi, awakinge na kila aina ya shari, na awajalie Wale ambao wameidiriki Lailatul Qadri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na walioghufiriwa madhambi yao na waliopata rahma za Mwenyezi Mungu na itqu minan nar katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo tunawashukuru sana sana crew nzima ya Pena Online TV kwa juhudi zao na kwa umahiri wao wa kuangalia namna gani changamoto za Waislamu, changamoto za jamii wanazifikisha kwa Waislamu na kwa wadau mbalimbali ili ziweze kutatuliwa. Tunawashukuru kwa hili. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala akihifadhi kituo hichi na awape nguvu na umri mrefu ya kukihudumia kituo hichi wote, kuanzia viongozi na wale watendaji wa ngazi zote. Nakushukuru sana na nakutakieni kila la kheri, utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali ambavyo vinatoka katika TV hii. Hadha wabillahi tawfiq.